Makofi kwenu. Tukipanda mipaso wanapasuka huko huko. Tunamtaka Mama Joyce.
Wananchi, mpo tayari kwa hip hop? Mpo tayari kwa hip hop? Mnaniangusha. Alafu mngejua anayeimba hizo hip hop wala msingekaa kimya hivyo. Ngoja nimlete afu sogea hapo mdogo wangu. Mmemwona udogo? Mpo tayari kwa hip hop? Mikono juu kwa dogo, mikono juu. Sasa sikilizeni. Huyu dogo ana mashairi yake makali sana, ana vina vilivyotulia, alafu ni hatari. Mpeni sikio, mtakuja kunikumbuka mwishoni. Karibu sana mdogo wangu.
Shikamoni sana wakubwa wangu wote mnayempenda Dogo Nyuzi, nyosheni mikono juu. Shusha. Mimi hapa ni msanii wa hip hop, naitwa Dogo Nyuzi, mzee wa laza, ukipenda ita mtoto wa Mamelodi. Naanza kama hivi hapo. Niko zangu Tanzania mbele ya Mama Samia, alikuja akaniambia, awe mtoto soma, ipo siku utatoboa. Na kweli nilisoma mpaka nilitoboa. Wazazi nyumbani walikuwa wananitegemea, na mimi nikambia ipo siku nitakuja kuwalea. Siku moja na kwenda na gari nyumbani, hadi mamangu akapiga goti kusali. Jamani, ndo nilipogundua da kweli kusoma ndo mtaji. Hizi habari za mapenzi na kamari, michezo ya shetani. Tunaendelea. Haya, tunaanza kama wale wa jana. Twende baba. Moja. Wanangu Simba mmetuoga na mmetuweka kwenye kisoda. Yanga magoli yetu ya siri, wakija Simba siwaambie wale ni majangili. Tulitaka tufunge magoli matatu, tuliamua kuwasamea sababu hawana viatu. Yaani jana ilikaribia tuwachune. Ipo siku tutapitisha kwenye bomba la sindano. Bado tunaendelea. Haya. Tunaanza. Wanangu CRDB ndo kampuni ya sasa. Wewe ukitaka kukopa na kopa unachotaka, tunakomba usikate tamaa, njoo hapa. Ila kwenye kulipa wanakomba siwe mtata, unao vile vile ukizingua na kuchapa. Wanangu CRDB ndo kampuni sahihi. CRDB sote twaipenda CRDB. Kwanza ukifika hapo unachagua unachotaka. Wewe ukitaka gari unapata, wewe ukitaka pesa unapata, ukitaka bati unapata. Wanangu CRDB ndo kampuni sahihi. CRDB sote twaipenda CRDB. CRDB. Haya, tunaendelea. Ila hii hapa itakuwa sio mzuri kwa watu, ila tutajaribu. Tunaanza. Jina langu Wakitali Mlizo Monchwali, Monchwali niko nani Monchwali kwa wauni, wauni wakita wanafanya chapa nake, tusiwachape na bakola, tuwachape na kitenge. Kitenge ni nini? Kitenge ni majini, majini ya Sholomamba, Sholomamba kuweza na mpenda asile mtoto wa mjini anakula ziki kwa mzee Mati, Matini gani ya paki Tanzania.
Piga kelele! Wananchi! Bwana, sasa tunataka tuanze zile program zetu. Sawa sawa. Tumeshapata burudani za kutosha. Sasa ni muda wa kuzungumza na wakazi, wafanyabiashara na wananchi wanaoishi hapa Makumbusho. Sasa kabla ya yote, ningeomba kwanza kwenye jukwaa huko tupungue kidogo. Kwenye jukwaa tupungue. Haya, Hansi njoo kwenye stage huko unahitajika. Hansi njoo kwenye stage unahitajika. Wakati huo pale kwenye tenti letu lile la blue la kijani pale kuna zoezi linaendelea la usajili wa wanachama wa klabu ya Yanga. Ukisajiliwa pale unapata kadi yako hapo hapo, sawa sawa. Tusiwe mashabiki oyaoya, sawa sawa ndugu zangu. Lazima tuwe na kadi. Mnajua umuhimu wa kadi eh? Hii furaha tuliyokuwa nayo sasa hivi imesababishwa na watatu. Jezi hizi hapa bure. Panda hapo mwanangu, panda hapo. Panda hapo mwanangu. Njoo, hawa wawili wa mwisho njoo hapo. Pandeni hapo mwanangu. Haya. Naomba jezi moja hapo. Naomba jezi moja.
Wewe shika hii, leta nyingine. Shika hiyo jezi, chukua jezi, chukua jezi, chukua jezi, chukua jezi hizo. Chukua jezi hizo. Kila mtu amepata eh? Chukua na wewe ya kwako. Haya, twende kazi, tusikilizane sasa. Hawa kila mtu amechukua jezi. Akijibu swali ipasavyo anaondoka nayo. Akichemka anaiacha hapa hapa. Mjomba, unaenda wapi? Sogea hapa. Inakuwaje?
Fresh.
Hiyo jezi hiyo umeiona eh? Angalia mbele. Hiyo jezi uliyoshika ni rangi gani? Usiangalie.
Rangi ya blue.
Lete jezi hiyo, shuka chini. Mwingine yuko wapi? Sogea. Mzee wangu hapa eh? Tutulie. Wao wamekimbilia maswali mepesi. Bwana, mechi ya Simba dhidi ya Yanga ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Tulimfunga goli ngapi?
Tulipiga 5-0.
Lete jezi hiyo. Mwingine yuko wapi? Bwana, inakuwaje makumbusho? Jomba, inakuwaje?
Shwari shwari.
Goli la pili. Goli la pili kwenye mechi yetu dhidi ya CR Belouizdad alifunga nani?
Goli la pili alifunga Stephane Aziz Ki.
Umetisha mwanangu. Sisi tunataka wana Yanga ndio wachukue hizi jezi zetu, sawa sawa? Mwana Yanga wa kweli achukue jezi. Twende kazi mjomba, uko vizuri?
Shwari.
Swali langu jepesi sana. CRDB ina herufi ngapi?
4.
Umetisha sana, twenzetu mwanangu. Maswali mepesi sana. Eh bana, nina swali moja jepesi sana. Klabu yetu ya Yanga inaamini kwenye rangi ngapi na zitaje?
Jezi tatu. Jezi tatu. Rangi tatu.
Zitaje?
Kuna manjano, kijani, nyeusi.
Umetisha sana. Mjomba, miwani manake we ni msomi, si ndio?
Ndio.
Upo vizuri.
Ndio.
Ikitokea Yanga kamfunga Mamelodi goli 3. Sawa sawa. Kwanza inawezekana?
Inawezekana.
Imani yako imekuponya. Chukua jezi mwanangu, nenda. Nataka wengine watatu wa mwisho. Wakina dada ni muhimu sana, msiuane. Wakina mama wako wapi? Huyu dada apande na huyu dada naye apande. Panda. Wewe mshike vizuri. Sawa. Mpo ngapi? Naomba wadada watatu. Wadada watatu. Panda hapo juu. Dada mwingine? Mwingine? Okay. Hao wanaojifanya wanaume wako wapi? Ndio nyinyi, sogea hapa. Sogea mbele. Haya. Wape Tina, wape jezi hapo moja moja. Chukua. Chukua hiyo. Wapo watakaozitema wataziacha. Swali la kwanza mjomba. Swali
La kwanza
nitajie wachezaji watatu. Sawa sawa. Yanga amefunga goli 5 kwenye mechi 3, nitajie tu.
Aziz Ki
Narudia tena swali. Yanga amefunga goli 5 kwenye mechi chache, kwenye mechi tofauti tofauti, nitajie.
mechi alizofunga au
Narudia swali la mwisho. Yanga amefunga goli ngapi? Ikiwemo Simba tumewafunga goli ngapi? Nitajie mechi zilizobaki.
amefunga Simba.
Simba nimeshataja mjomba.
Ya pili tumeifunga
Weka jezi hapo. Weka jezi hapo mjomba. Sogea hapa. Mjomba.
Tutulie, tutulie. Mechi ya kwanza ya kimataifa. Mechi ya kwanza ya kimataifa. Yanga alishinda goli ngapi?
Tulishinda goli 5.
Amepata, ameshinda, amekosa. Amekosa, sio? Jomba, goli 5 si tulifunga hapa? Rwanda ipi hiyo tena? Eh? Sio swali la 5. Tulieni. Hata haya ni mepesi kwa wanayanga, sio? Haya swali jepesi kabisa. Mudathiri haya. Sawa? Ndio tumempa hii mechi, si ndio? Kabla ya Mudathiri tulimpa nani?
Kabla mlete
Pacome. Umetisha sana. Njoo mjomba. Mjomba, wewe jezi una.
Ya.
Na hiyo unaitaka.
Ndio baba.
Swali langu jepesi kutoka kwako. Mzize anavaa jezi namba ngapi?
Jezi namba 19.
Eh bwana, amepata. Leta jezi hiyo mwanangu. Ah, sogeni sasa. Nyie ndio maswali mepesi. Maswali mepesi. Haya tuanze. Yanga na points ngapi kwenye ligi? Ili ni gumu, sio? Ili ni gumu. Ah, nitajie wachezaji watatu tu unaotamani waanze siku ya tarehe 30.
Stephane Aziz Ki. Ngoja. Nataja.
Eh bwana, mnasemaje?
Haya na Pacome. Nani hapa?
Wananchi mnasemaje? Eh?
Bernard Musonda, Pacome.
Haya bwana, hongera sana kwa kushiriki. Swali lako jepesi sana. Swali lako jepesi sana. Okay, tutulie basi kidogo. Yanga anakwenda kucheza mechi ya kimataifa, mechi ambayo Hawatanzania wote hawa wana imani Yanga anakwenda nusu finali. Si ndio? Anacheza tarehe ngapi?
Anacheza tarehe 30.
Umetisha sana. Umeshinda. Jiamini. Wananchi. Sasa kuna yule ambaye alijaribu kuhusiana na zile goli 5, yuko wapi yule? Yuko wapi yule? Ah, hii tunakupa kwa sababu umeshiriki. Sawa sawa eh? Hii ndio Yanga Afrika ndugu zangu. Eh bwana, sasa tusikilizane kidogo.